Mimi kwa jina naitwa Humphrey Kweka, ni mkazi wa Kibaha Maili Moja. Nimekaa hapa miaka mingi na nimesoma shule ya msingi hapa sekondari. Kwanza nimshukuru rais wangu kwa kuthubutu. Maana mama alivyoingia tu kama mama ilionekanika kwamba ni mwanamke, lakini katika taifa letu hatujawahi kuongozwa na mwanamke. Lakini Rais Samia ameweza. Lakini tumemwona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa asilimia kubwa. Miradi mikubwa Rais Magufuli aliyoanzisha mmeona imetekelezwa. Tumeona tena ile daraja la Busisi kule kaenda kulifungua, meli na mambo mengine mengine mengi amefanya. Hakuna kitu ambacho kimefeli. Wananchi wanamwamini kwa kilichofanyika. Kwanza taifa limetulia, nchi imetulia, amani imetawala, kila mtu anafanya shughuli zake kwa amani. Tulikuwa tunasumbuliwa sumbuliwa na TRA, tulikuwa tunasumbuliwa sumbuliwa na hiki, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi kila mtu anafanya shughuli zake kwa amani, kwa furaha na utulivu. Na hivyo ninaendelea kusema Watanzania wenzangu, wanawake, vijana na watu wote, tumchague mama amalizie miaka yake mitano. Nafikiri tutaona mengi mazuri zaidi anayofanya na atakaendelea kuyafanya. Rais Samia alipoingia watu wakasema hataweza. Rais Samia ataweza, atakwama, atafeli. Lakini Rais Samia ameweza ile miradi amemaliza, na ndege ambazo Rais Magufuli alianzisha anaendelea nazo. Na juzi tumeona ndege zimekuja, ameenda kufungua daraja la Busisi, ameenda mradi wa maji kila mahali. Hali imetulia, na sidhani kama kuna sehemu ambayo kama imebakia. Nafikiri Watanzania tumchague amalize pale ambapo alisalia. Nashukuru serikali yangu, nashukuru rais wangu. Ninahamasisha Watanzania marika zote, wanawake, vijana wote, Oktoba ni kutiki kwa Mama Samia.